Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya ufinyu wa muda nianze kwa kuunga mkono mapendekezo yote na taarifa nzima ya kamati ambayo mimi ni mjumbe ya kilimo, mifugo, uvuvi na maji. Nitakayozungumza yameshajadiliwa kwenye kamati na baadhi ya wajumbe. Kazi yangu itakuwa ni kuweka msisitizo. La kwanza, mwaka jana tumekuwa na matatizo makubwa mawili kama taifa: ukame, lakini pia na mfumuko wa bei hasa za vyakula. Kwa hiyo nitagusia kidogo kwenye eneo la ukame kwa sekta ya maji, lakini mchango wangu kwa sehemu kubwa utagusa sekta za uzalishaji kwa maana ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuipongeza serikali na hasa Wizara ya Maji na shirika letu la DAWASA kwa namna walivyoshughulikia tatizo kubwa la uhaba wa maji hasa katika jiji la Dar es Salaam. Tatizo hilo limetupa mafunzo mengi kwamba uwezo wa serikali kukabiliana na majanga ni mkubwa, na kama serikali inamiliki vyombo vya kufanya kazi hiyo inakuwa salama zaidi. Na hapa tujifunze kwamba mawazo ya kubinafsisha huduma za maji hayafai katika nchi maskini kama ya kwetu. Kama tatizo lile lingetokea wakati watoa huduma za maji wangekuwa ni sekta binafsi, tungetafutana. Lakini uratibu, ufuatiliaji na juhudi na hatua za haraka ziliwezekana kwa sababu jambo hilo lilishughulikiwa 100% na serikali. Kwa hiyo tujifunze kwamba katika maeneo nyeti ya huduma za kiuchumi na za kijamii, vyombo vya kiserikali ni muhimu sana. Hiyo ni funzo pia kwenye eneo la nishati na umuhimu wa kuimarisha shirika letu la TANESCO na mashirika mengine ambayo yanaweza yakatusaidia nchi inapoingia kwenye mtikisiko wa dharura usiotarajiwa. Funzo la pili ni kwamba DAWASA walibaini kwamba kama matatizo ya maji kwa Ruvu Juu ni makubwa na Ruvu Chini ina nafuu, wanaweza wakaunganisha mifumo ili hali ikiwa mbaya Ruvu Juu, Ruvu Chini iweze kusaidia. Maana yake nini? Maana yake kuna haja ya kufikiria kuwa na mfumo ambao unafanana fanana na gridi ya maji ya taifa, kwa sababu vyanzo vyetu vimetawanyika. Kuna maeneo yenye ziada na kuna maeneo yenye uhaba. Kwa hiyo miundombinu yetu ikizingatia namna ya kusaidiana kwenye maeneo ya ziada na uhaba, tunaweza tukawa na mpango mzuri sana. Nimalizie kwa dakika zangu mbili tatu zilizobaki kwenye eneo la uzalishaji. Mimi nitasema kwa ufupi tu kwamba njaa inadhalilisha heshima na uhuru wa nchi. Njaa inatweza utu wa binadamu. Kwa hiyo tatizo la mfumuko wa bei za vyakula ni tatizo ambalo tutake tusitake, lazima tuongeze kiwango cha ubunifu kukabiliana nalo. Na Mwenyezi Mungu ametuwezesha kama binadamu, hakuna ukomo wa ubunifu. Wananchi wanakabiliana na tatizo hili. Nilikuwa nazungumza na baadhi yao, mmoja anasema wamepanga milo kwa kupiga pasi, kwa maana ya kwamba staftahi ya asubuhi na chakula cha mchana vinaunganishwa kwenye majira ya saa 5 na saa 6. Halafu na mlo wa usiku unaunganishwa kati ya saa 11 na saa 12. Hawasubiri kujadili mambo ya Ukraini na tabia nchi na kadhalika. Wameanza kuchukua hatua. Mwingine ananiambia pesa aliyokuwa anaitumia kununua unga ni ile ile na chanzo cha mapato yake hakijaongezeka, lakini bei ya unga imeongezeka. Kwa hiyo unga aliyokuwa anaununua kwa pesa ile ile kusonga ugali, ameamua kukoroga uji. Sasa kama wananchi wanakabiliana na hali hiyo na nchi inaenda, miradi ya maendeleo inaendelea, hatujasimama, kwa nini serikali isipanue wigo wa kufikiri na ubunifu kukabiliana na tatizo hili? Nimalizie kwa kuacha maswali machache kuongezea ulipotuongoza Mheshimiwa Spika. Je, ruzuku ya mbolea na mafuta na mbegu imepunguza makali kiasi gani ya mfuko wa bei ya vyakula? Je, kutokuwa na lockdown kumepunguza kiasi gani makali ya mfumuko wa bei za vyakula? Je, udhibiti wa kuuza vyakula nje ukiwepo unamnufaisha nani? Na pia vyakula vikiuzwa nje kwa uwazi, hiyo ruhusa inamnufaisha nani? Mwisho, Mheshimiwa Spika, uwekaji wa mazingira ya wananchi wanaozalisha chakula. Na hapa nikisema chakula namaanisha wavuvi, wafugaji na wakulima. Mheshimiwa Spika, mimi nadhani tuna kazi ya ziada ya kuboresha mazingira ya wananchi wa aina hii. Kwa nini tumeshindwa kudhibiti rumbesa? Lile tamko la serikali la kuruhusu mwananchi asafirishe vyakula kwenda sokoni bila kusumbuliwa, ili mradi havizidi uzito wa tani moja, lipo au halipo? Je,
Sekunde 30, malizia.
la mwisho hilo. Je, haki ya ardhi ya wakulima na wafugaji imelindwa kwa kiasi gani na wana uhakika kwa kiasi gani kuitumia ili kujilisha wao wenyewe na kulilisha taifa? Asante sana Mheshimiwa.